Baada ya Ibra kufunga ndoa, mwenzake Harmonize naye anakaribia kufunga ndoa. Diamond Platnumz amemkubalia bilioni 1 la hela ya Tanzania, maana wameona kwamba dogo alichokifanya ni kitu cha maana sana. Ameheshimisha wasanii wote wa Tanzania, ila wengine na washauri waache umalaya. Jux na yeye alichokifanya ni cha maana sana, maana ndo wa kwanza Tanzania kutuonyesha mgeni kutoka Nigeria. Yaani siku hizi inabidi tuoe wake wa nchi mbalimbali ili tuwe wakwe wa wao. Tunajivunia uwepo wa wasanii wawili ambao wameheshimisha Tanzania yetu. Inabidi wapewe maua yao, maana walichokifanya ni kitu cha maana sana. Shukrani sana kwa Jux pamoja na Ibra. Yaani mtoto alichokifanya Ibra alifanya kitu cha maajabu sana katika Afrika, Tanzania nzima. Yaani wasanii mbalimbali wale wamempa maua yake, ila wengine tu bado wanasubiri nini? Mbona mtoto alichokifanya ni kitu cha maajabu, apewe maua kabisa, apewe maua, maana ni kitu cha maana alichokifanya Tanzania nzima. Yani Jux naye alifanya kitu cha maana, maana siku hizi hahesabiwi kwenye vijana, siku hizi ni baba, maana anategemewa sana katika familia yake. Wasanii wengine hapo wanabadilisha mademu kama chupi la malaya kweli, inabidi wakapunguze na wenyewe wafanye kitu ambacho Jux na Ibra walichokifanya. Inabidi munifuatilie sana, munipe like, share, comment, maana munifollow pia, maana yani kila mara nitakuwa nawapa habari mbalimbali kutoka Tanzania za wasanii wetu wa Tanzania.